Wanaume
Mimi nilikwambia hii mechi nashinda. Yaani nashinda. Nashinda bila ni yaani hao watoto wanasaidiwa na utopolo hawa. Hawa wanasaidiwa na utopolo. Ah, sana sana sana. Mimi najua kwamba kila siku tunapika. Yaani kila siku. Sio wenye umri wa mtu, sio wenye umri wa mtu mpaka miaka 26 huko ndio waingie. Ah, hiyo si kama kawaida. Sio utopolo.
Mimi najisikia vibaya sana, sijafurahi na matokeo yaliyotokea.
Yuko kwenye safu ya ushambuliaji.
Hata kama lakini sijaenjoy, sisi Simba hatujazoea kuona wachezaji wetu wakicheza mpira kama huu. Mimi nataka Simba inifurahishe, icheze mpira na kutaka kama wana Simba. Sasa wenyewe wanacheza mpira ueleweki jamani, kweli haijawahi kutokea. Kwanza mimi kidogo nilie hapo.
Angalia Simba kwa makini sana, mpaka hata mashabiki wanakata tamaa timu yao jinsi inavyocheza, wanasingizia kocha, wengine golikipa, lakini kwa ujumla kusema kwamba mwanzo wa mechi wa Simba leo kwa wachezaji wa Simba sijaona hamna kabisa. Yaani leo nilikuwa nafikiri kwamba Geita inacheza na wale Dynamo, bora hata Geita wangecheza na wale Dynamo.
Yaani kwamba
Simba ni kidogo bora hata Geita wangecheza na Dynamo.
Wanaweza wakaiaibisha taifa.
Kwenye makundi tunaomba wajipange ili wakati tunaanza makundi kukutana na timu ngumu. Ile Power Dynamos ni timu ya kawaida sana, lakini sasa walipokuja jamaa kuja tofauti, wategemea kwamba wataingia jinsi walivyoingia, lakini kwa wao wamebadilika. Wachezaji wa Simba kwa ujumla hawajitumi, alafu swala lile lile linalojirudia ni wazee wengi.
Kikosi kina wazee wengi.
Kikosi kina wazee wengi sana.
Labda kwa kumalizia, mashabiki wa Yanga kwanza unawaambiaje mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga, sisi kama vibe la kwetu la jana tuendelee nalo. Sisi ni vibe tu kwa kwenda mbele. Mpira wa jana mwenyewe uliona. Mpira wa jana kama umecheza dakika 40, lakini sasa nilikuwa najiuliza tu kwamba kwa nini mpira huu hauishi? Walivyo sawa, mimi nimeshukuru sana kusawazisha lile goli. Nimeshukuru twende, maana tungebaki wapweke. Baki mmoja sio vizuri. Twende tunataniana mbele ya safari kule. Mimi nimeshukuru sana, nimepita, sina mengi ya kusema. Shukrani.
Simba da, kwa kifupi ase da, tumecheza sio vizuri japo tumefunga, lakini da, kwa upande wangu unajua sisi tumeshazoea mtu anapokuja kwenye uwanja wa nyumbani tunafunga goli 3, 4 mpaka 5 mpaka 7, lakini kwa hii surprise tuliyopewa leo ni ya hatari kwa sababu tumecheza dakika 16 tumeruhusu goli na mpira tumecheza mbovu, japo tumekuja kupata goli ambalo limetuvusha.
Uwezo golikipa watu wanazungumza, wewe unazungumzaje?
Unajua kukosea ipo kwenye mpira, lakini unapokosea mara nyingi lazima unakuwa kuna tatizo. Na unaweza ukawa leo hii unaweza ukaenda ukamchukua kipa Real Madrid ukamleta Simba na akashindwa kudaka vizuri, labda huenda mazoea, mazingira ya timu, eneo au nchi yenyewe anayotoka. Kwa hapa kwetu tayari zinaonekana mpira umemshinda kipa wetu.
Unafikiri
Kipa tunaye kwa sababu tuna Salimu ambaye alidaka vizuri mashindano mengi, lakini ghafla tu tumeona mwalimu za mpange, lakini kwa Salim bado ni kijana wetu kakulia Simba na ana vitu vingi zaidi, na bado Uzaishi Manula naye yupo, na bado kuna nafasi ambayo tulikuwa nayo. Kwa mfano mimi nilishangaa sana kuna haja gani ya kumtoa Beni Kakulanya na kumleta kipa mgeni, wakati tulikuwa tuna kipa ambaye tunaye zaidi ya miaka 3 mpaka 4, alikuwa tayari kashazoea. Ina maana kama Manula anakaa nje basi ana uwezo wa kucheza yeye Beni Kakulanya. Baleke mfungaji mzuri, lakini da, yani nategemea mpaka apate nafasi tatu ndio afunge moja. Kwa hiyo bado kuna tatizo. Kwa kifupi tu timu nzima ya leo yani imecheza chini sana, chini ya kiwango.
Tunaenda kwenye makundi sasa, unafikiri kwa Simba dhidi ya Yanga, pressure ni
Yaani unajua pressure zinatoka wapi? Pale unapomwona mpinzani wako anafanya vizuri. Kwa mfano ukiangalia game ya jana aliyocheza Yanga, Yanga alicheza vibaya lakini akapata matokeo. Lakini kwa sababu alishapata matokeo mechi ya kwanza ndio maana ule ubaya wote sasa hujaonekana. Lakini angekuwa kafanya vibaya mechi ya kwanza na jana alivyocheza vile, leo watu wote wangekuwa kimya. Lakini si kwa sababu tulifanya vibaya mechi ya kwanza tumedraw na hii nayo tumecheza vibaya, ndio maana inakuwa hivi.
Tafsiri yake tunaweza kusema Yanga ni bora kuliko Simba kutokana na michezo hii ambayo wote tumecheza.
Na ubora bado, sababu ubora wote tumevuka, labda sijui kuna ubora gani unazungumzia.
Hata performance ya uwanjani.
Performance mechi ya kwanza kacheza vizuri, ya pili kacheza vibaya. Kwa hiyo hapo nusu kwa nusu.
Labda kwa kumalizia sasa, unafikiri soka letu la Tanzania sasa mpaka tulipofikia hapa na sasa hivi na 27 tunashiriki katika tunakuwa wenyewe. Labda ufikiri soka letu
Kwenye uwenyeji mimi naona kama tunajaribu kupanda mchicha leo tukavuna leo leo. Bado yani tumepewa tu kama nafasi ya kuandaa, lakini bado tuna vitu vingi bado kwenye soka letu. Ukiangalia hata viongozi wa kwenye timu bado sana. Yani unakuta katika quality ya wachezaji ambao tunasajili, yani unakuta ni mchezaji mmoja au wawili ndio wanakuwa. Yani tunasajili watu 10 tunapata watu watatu au wanne kila msimu. Ina maana tunaweza kutengeneza timu kwa miaka 3 mpaka 4. Kwa mfano hii Yanga inazungumziwa imetengenezwa baada ya miaka 5 ndio unaiona Yanga hii hapa. Lakini bado hapo zilikuwa ni timu mbovu. Ukiangalia wachezaji waliosajiliwa zaidi ya 50 wanafika.
Kwa hiyo kwa wenyeji bado.
Kwa mimi naona bado bora hii ila tungewekeza hapa kwenye kilimo au na jambo jingine.